بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله البشير النذير السراج المزهر المنير، خير الأنبياء مقاما وأحسن الأنبياء كلاما، لبنة تمامهم ومسك ختامهم، رافع الإصر والأغلال، الداعي إلى خير الأقوال والأعمال والأحوال، صلوات ربي وسلامه عليه. Ndugu zangu, tukiendelea katika muhadhara tuliouachia jana, asbabu inhirafi shababi wa ilajuhu, tukataja baadhi ya sababu ambazo zapelekea kupotea vijana. Tukiendelea katika asbab ambazo ni sababu za kupotea vijana ni al-i'lam wal-internet. Al-i'lam wal-internet, media na internet. Hii ni katika sababu ambazo zimekuja kupoteza vijana na imekuwa ni fitna kwa vijana, ikawa wamechukua habari zao kwenye media na bila kutafuta uthibitisho aina yoyote. Yani nyoyo za Waislamu na vijana wingi zimefinikwa na media. Yani mtu akiona chochote kwenye mtandao, akiona chochote kwenye media, yuko tayari kusadikisha bila ya kutaka kujua uhakika wa mambo, na bali akawa tayari kueneza uovu hata kama ni dhidi ya ndugu yake Muislamu. Innal ladhina yaqulu rabbuna jalla wa azz, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim. Wale wanaopenda kueneza uovu kwa walioamini, wanaopenda uovu uenee na uchafu uenee kwa wale walioamini, basi wafahamu watakuwa na adhabu kali. Na la shaka ukiangalia mujtama, media imeharibu kiasi kikubwa sana ya vijana, kiasi utapata watu watukana labda nchi katika nchi za Kiislamu, habari ikaenea kwa wingi na mtu akachukua bila kuthibitisha. Nitaje mfano wa habari zilizoenea na ni kinyume ya mambo. Si kitambo ama muda miezi kadhaa ama mwaka, kulienea klipu ya kwamba maaskari wa Saudia wapokonya mahujaji maji ya Zamzam kisha wayamwaga. Sijui kwa watu waliona, ikaenezwa kwa kasi, angalia walivyoovu serikali wapokonya watu Zamzam ya mwagwa. Hivi ndivyo uhalisia ama hivi ndivyo mambo media ilivyoeneza. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba wale baadhi ya mabangali wale Mabangladesh wanaoishi kule walikuwa wakichukua maji ya kawaida ambayo si Zamzam, wakiyapaki kwenye majarikeni, kisha wakibandika stika ya Zamzam, kisha wakiuzia mahujaji. Serikali ikapata habari, ikatuma maaskari wakawavamia pale yalipo maji, yakawachukuliwa, fanya nini, ya mwagwa. Ikachukuliwa ile clip, alafu yasambazwa, maneno yageuzwa. Serikali ya Saudia yapokonya mahujaji maji, wayamwaga. Wayamwaga kwa sababu si maji ya Zamzam. Na video yaeleza vizuri, ukiangalia chupa yapigwa kabisa, imeandikwa mau Zamzam. Sasa wewe wasadikisha nini media? Hukutaka kujua habari hii alizozileta ni nani, ama hii habari nani aliyezungumza na uhalisia wa mambo uko vipi.
Karibuni kulikuwa pia na sijui hii ya kuabudu mashaitani, Halloween. Kaoneshwa baadhi ya vilemba kisha wamevaa sura kama za mashaitani. Makka na Madina, Saudia, washerekea Halloween, na watu wakachukua wakazungumza, wakatusi waliotusi, wakasema wewe nani aliyekuhakikishia kwamba hili jambo ni sahihi? Ama mujarrad kuona kwenye media na internet, kwa kuwa umekisoma basi ishakuwa ndio sahihi wa mambo. Na hivi ndivyo ilivyo, watu wakaeneza shaiat na uongo dhidi ya Waislamu wenzao bila kuwa na hofu kwamba kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atasimamishwa. Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, taulizwa kesho mbele ya Allah, itaandikwa hayo uliandika, hayo ulioeneza yataandikwa. Na ujue kila unachokiandika kwenye internet na kukisambaza na huna uhakika nacho, kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa. Na ama yule alianzisha uongo afahamu, man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'ah falahu wizruha wa wizru man amila biha. We kile unachokiandika na kukisambaza kwa uongo, kwa batili, leo kijana unaoketi kwenye mitandao ukakusudia tu kuandika vichekesho, lakini hata kama mva uongo, kisha ukavituma ukawa mashuhuri kichekesho chako, hizo memes zikaenea kwa kuwa umezungumza uongo, satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Ufahamu uongo wako utaenea dunia, na hata ukifariki ule uongo wako bado upo, ni ushahidi kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo vijana wachunge namna wanavyotumia hizi internet na namna wanavyosikiza habari, wawe na makini wanayesikiza, ujue yule unayemsikiza si thiqa, yule anayekupa habari si thiqa. Kwa hiyo lazima uthibitishe akhbar pale unapozitoa. Hii ni sababu ya kwanza katika asbabu inhirafi shabab. Sababu nyingine, min asbabi inhirafi shabab ittiba'u al-aghlabiyati al-musi'a. Ittiba'u al-aghlabiyati al-musi'a, kufuata wingi wa makosa. Yani mtu mujarrad wafuata, ukimuuliza kijana mbona afanya hivi, lakini vijana wote wajua ndivyo hivi watu wanavyofanya siku hizi. Yani wewe wafuata tu kwa kuwa vijana, mujtama uko hivyo, wajua watu wote wafanya hivi, sasa mimi nikifanya hivi itakuwa, wajua kule shule kwetu watu wote ndivyo wanavyofanya hivi, sasa mimi itakuwaje? Ittiba'u al-aghlabiyati al-musi'a. Hata kama jamaa imekosea, watu wamekosea, wale unawafuata, yeye wafuata tu, hataki kujua. Haki haiangaliwi kwa wingi, usifuate wingi. Siku zote ukiwatafuta wingi ukaona ndio haki, basi hiyo ndio dalili ya kupotea. Yaqulu rabbuna wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa adh-dhann wa in hum illa yakhrusun. Wa in tuti' akthara man fil ardi, ukiwa utatii na kufuata wingi walioko kwenye hii ardhi, yudilluka an sabilillah, watakupoteza na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? In yattabi'una illa dhann, hawafuati isipokuwa dhann. In yattabi'una illa dhanna wa in hum illa yakhrusun, na hawana wanachofanya isipokuwa khars, isipokuwa tu yani kukisia tu, hili jambo ni khars tu, yani hawana uhakika wa kile wanachokifuata, ni dhunun. Ukifuata wingi utapotea, usifuate namna ya wingi. Ikawa wewe kwenye dini yako basi wewe wafuata tu, hujui wafuata kwa nini, kwa kuwa watu wafanya na wewe wafanya, yani huna tofauti na yule mnyama anayeongozwa, kama qala alqail, mal farqu baina muqallidin fi dinihi radin biqaidihi aljahul aljairi au biqaidihi aljahul alhairi wa bahimatin amyaa qada zimamaha a'ma ala iwaji at-tariq aljairi. Mal farqu baina muqallidin fi dinihi radin biqaidihi aljahul alhairi wa bahimatin amyaa qada zimamaha a'ma ala iwaji at-tariqi al-jairi. Tofauti gani ya yule muqallid kwenye dini yake ambaye kiongozi wake ni mtu ambaye ni mjinga, ni hair, hairan, hajui anapolekea pia yeye. Wafuata wingi tu, hao wanaofuata hawajui wanapolekea, hawana ilmu wanachokifanya. In yattabi'una illa dhanna wa inhum illa yakhrusun. Tofauti yake ya huyu mtu nini na tofauti ya bahima, mnyama amyaa qada zimamaha a'ma, mnyama ambaye ni kipofu kisha ameshika kamba yake yuamuongoze ule mnyama, pia naye ni kipofu. Alafu kwenye tariq almuwajj aljairi, njia yenyewe imebeta beta, yani anayemshika ni kipofu na aliyeshikwa ni kipofu na njia yenyewe imebeta beta. Hii ndio kama yule anayefuata wingi wa watu, hii ndio namna yake. Yani yeye ni kipofu na wale anaowafuata ni vipofu na hawajui waelekeapo. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Kwa usiangalie wingi, angalia haki iko wapi na tafuta haki. Ndio maana Umar ibn Maimun au Amr ibn Maimun alimuuliza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kuhusu jamaa, ma maana aljamaa, ma hiya aljamaa? Faqala Abdullah ibn Mas'ud, nahi dhakara al-Lalaka'i fi sharh usul i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa. Aljamaa, akamwambia aljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Jamaa ni ile itakawafiki haki hata kama takuwa uko peke yako. Kwa hiyo usiangalie wingi, angalia haki. Ikiwa watu wote hawafuati haki, wewe uko kwenye haki, na la shaka haki yafahamika kwa vigezo vyake na misingi yake, basi wewe ndio jamaa. Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye athari hii akasema, in wafaqta alhaq fa anta aljamaa, ukiafiki haki basi wewe ni jamaa. Faljamaa hum alladhina yatamassakuna bikitabillahi wa sunnati rasulih ويسيرون على نهج السلف الصالح من أصحاب النبي وأتباعهم بإحسان. Jamaa ni wale wanaoshikamana na kitabu na sunna na wakaenda mwenendo wa wema waliotangulia katika masahaba wa mtume na waliowafuata wao kwa wema. Kwa hiyo usiangalie wingi, angalia haki iko wapi. Pale unapoiona haki shikamana nayo, thibiti, uthbut ala alhaqi. Hii kwa hiyo katika sababu za kupotea vijana ni kufuata wingi, aghlabiyatil musia, wingi wa makosa. Watu wafanya na mimi nafanya, haketi akasoma akajua usawa ni upi. Kwa hiyo lazima usome ndio utafahamu usawa ni upi na utaacha kufuata wingi wa watu. Katika sababu nyingine, min asbabi al-inhiraf al-inqiyadu lil'atifa, kusalimisha, yani kujisalimisha kwenye hisia. Yani ikawa wewe wafuata hisia sana, na vijana wingi hutekwa kwa ajili vijana wana hisia ambazo ni hara, hisia ambazo za chemka, ziko moto. Vijana huwa damu zao ziko moto. So ukitaka kuwateka vijana, kama wataka kuwapoteza, waletee hisia, awatif, utawapata, watakusikiza ukiwazungumzisha kwa awatif, si kwa elimu. Kwa vitu ambavyo vapoteza vijana ni kufuata hisia zao, hawafuati akili zao, na akili zao hawajazifunganisha na sheria. Yani hisia wafaa uifungamanishe na akili yako, na akili yako wafaa uifungamanishe na sheria. Kwa usifuate hisia yako ikiwa hisia yako yapingana na akili yako, na usifuate akili yako ikiwa akili yako yapingana na sheria ya Mola wako. Kwa hiyo hisia ukifuata awatif itakupelekea kufanya mambo ambayo si sahihi, na hii sana huwa ni dini ya mutasawifa, ni kufuata awatif. Ndio utasikia mtu alimuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kesho ni siku ya Ijumaa, Nifikishie habari wale watakaoniswalia mimi swala 1,000,000 kwa kesho, basi mimi nawadhamini pepo. Mtu aiandika asubuhi hiyo message WhatsApp, Mtume anasema kisha na warning, na yule ambaye haniswalii baada siku 10 atakufa. Aye, na watu hawataki kufa sasa. Sasa hapo utaona mtu labda yajua, lakini pia mtu wa wasiwasi, ukamwona naye wamswalia Mtume, Allahumma salli, sio kwa kuwa yamswalia Mtume, kwa kuwa yuogopa kufa. Hizi ni awatif. Na hapa kuna faida moja. Mtu aweza akakwambia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man raani fi manamihi faqad raani fa inna shaytana la yatamathalu bi. Ni kweli, kwenye kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu aweza akamuona kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nas imekuja kwenye kumuona, lakini haijakuja kwenye kumsikia. Intabihu. Nas imekuja kwenye kufanya nini? Kumuona, lakini sio kufanya nini? Kumsikia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ukimuona ndotoni, yeye hajakuona, hilo ulifahamu. Dalili ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhadith fi sahih Muslim, wadidtu law anna ra'ayna ikhwanana, natamani lau ningeona ndugu zetu. Masahaba wakaambia, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah? Qala antum ashabi. Ikhwani wake kina nani? Wale ambao watakuja baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadidtu anna ra'ayna ikhwanana, natamani ingekuwa tumeona nani? Ndugu zetu. Hii ni dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hataona yoyote kati yetu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo pale unapomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye usingizi, yeye hajakuona. Hiyo ni moja. Pili, imekuja nas kama alivyosherehesha al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi ash-Shafi'i al-madhhab rahimahullahu ta'ala asema, jaa an-nas fi ar-ru'ya, amma ma wara'a ar-ru'ya falaysa hunaka nassun wa laysa hunaka ma yamna'u an yakuna ash-shaytanu qad alqa fi sam'i an-na'imi wa tala'aba bihi. Imekuja kuhusu ru'ya, amma ma waraa ar-ru'ya, ama kinyume na ru'ya, min al-kalami wa ghairihi, falaysa hunaka ma yamna'u an yakuna ash-shaytanu qad alqa fi sam'i an-naimi wa tala'aba bihi. Maneno na mengineyo, hakuna kinachozuia, hakuna nasi iliyotuonesha kwamba huenda shetani akafanya nini, akamuongelesha, akamwambia maneno kwenye nini, kwenye usingizi na akamchezea. Kwa hiyo waweza ukamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ulioambiwa umeambiwa na shetani. Kwa hiyo haikuja kwamba Mtume ukimuona atakupatia hadithi. Na ndio baadhi ya mutasawifa walipo wanavotaja kwamba wengine washamuona Mtume paka kwenye yaqadha. Ibn Hajar kwenye Fathul Bari akataja maneno kisha akasema hadha mushkilun jiddan. Ni ishkali. Kwa nini? Asema ingebidi huku kusema hivi kwao kwamba paka sasa kuna nani? Masahaba. Na suhba isingefanya nini? Isingekatika. Kwa hiyo hizi ni nini zote? Ni awatif. Awatif. Kwa hiyo mtu akikwambia mimi nimemuona Mtume na ameniambia niseme kadha na kadha na kadha, wachana naye, huo ni muongo, amefuata awatif. Sisi dini yetu ishakamilika, kitabu na sunna na fahamu salaf. Kwa hiyo hii kufuata awatif ni njia za sheitan na njia za kumtoa mtu kwenye njia sahihi ile aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala na aliyomfundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala adh-Dhahabi fi siyar, Imam adh-Dhahabi asema, idha ra'aita al-mutakallima al-mubtadi' yaqul da'na min al-kitabi wal ahadith al-ahadi wa hati al-aql. Kiona mtu akwambia tuachane na kitabu, hebu weka kando kitabu na hadithi ahadi, hebu tumia akili tu kwanza, weka kando Qur'ani na Sunna, hebu tumia akili yako. Wewe unaingia akilini hapo hiyo.
Adh-Dhahabi asema ukimwona mtu wa aina hiyo, fa'lam annahu Abu Jahl, jua huyo ni Abu Jahl huyo. Wa idha ra'aita as-salika at-tauhidiyya yaqul, na ukimwona saliki at-tauhidi yakwambia da'na min an-naqli wa min al-aql, hebu achana hizi dalili, hebu tuweke kando na akili twende kando. We moyo wako wakwambiaje? Hatifa, wachana na akili, hati dhauqa wal wajd, yani wewe moyo hisia wahisi vipi? Utasikia wenyewe waandika, wengine utapata Muislamu follow your heart. Wewe follow nas, fuata Qur'an na Sunna mahati yako. Sasa kwambia fuata hii adhauq na alwajd. Ukimwona mtu akwambia tufuate nyoyo, tuachane na akili nini, angalia ile moyo wako unavyokuambia, wahisi vipi? Adh-Dhahabi asema ukimwona mtu wa aina hii, fa'lam annahu iblis qad dhahara ala surati bashar au qad halla fi, fahamu ni ibilisi amekuja kwenye sura ya mwanadamu, ama kama si ibilisi amekuja kwenye sura ya mwanadamu, basi huyo mtu ana jini, ibilisi uko ndani yake. Sasa fanya vipi? Fa injabunta minhu, ukimwogopa fahru, ukiwa ogopa shetani wewe kimbia. Wa illa, na ikiwa humwogopi, fasra'ahu, fanyie musara, mwangushe chini, wabruk ala sadrihi, umwekee goti, mkalie kwenye kifua chake, waqra alayhi ayatul kursi, kisha msomee ayatul kursi, maana yake shetani huyu. Kisha wakhnuqu, asema umnyonge mpaka yule ibilisi atoke. Kwa hiyo kufuata wajd, mtu akawa ni wajdani, yani atifi, yeye wafuata hisia saa zote hisia, yani ukapata zile awatif mtu zimemzidi paka yani amefikisha, amepitiliza mipaka kwenye awatif. Atifa yani ikapelekea paka mtu ati akichinjwa kuku damu yualia, afuata atifa, yani wewe una huruma kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. La shaka huruma ipo, ukimchinja mnyama lazima uwe na huruma, lakini pelekee paka wale wakatoka kikundi kipo hichi kwamba sisi hatuli nyama. Kwa nini? Kwa sababu ni kuwadhulumu, kuwachinja. Waitwaje hao? Sijui ma vegetarian, sijui ndio hao vegetarian hao, hawali nyama. Nini? Mwadhulumu wanyama, mwachinja. We huna huruma. Hizi awatif sasa, wafuata awatif. Hata wewe pia unayekula maembe pia wewe wadhulumu miti, wachukua matunda yake. Kwa hiyo awatif, ukifuata awatif kila mtu atakuwa na jibu lake. Kitu ambacho kitatusimamisha ni Qur'ani na Sunna, vile alivyotuteremshia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ufahamu utafahamika. Katika sababu nyingine za inhirafi shabab, al-ajala wa adamu ta'anni, kuwa na haraka kwenye mambo na kutokuwa mtaratibu kwenye kuyaendea mambo. Kijana wafaa uwe mtaratibu. Vijana wengi huwa wana haraka ya kukimbilia mambo, jambo halifikirii ye, jambo limekuja twende nalo bila kutaka kujua akiba ili jambo itakuwaje. Kwa lazima mtu awe na taanni na tasabbur kwenye umur, angalia, awe na tadabbur fil awaqib, itakuwaje mimi nikifanya hivi, nikichukua step hii mbele kutakuwa vipi? Lazima uwe na taanni. قد روى الترمذي في سننه من حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وسلم: الأنات من الله والعجلة من الشيطان. Upole watokamana na Allah subhanahu wa ta'ala, na al-ajala haraka haraka yatokamana na shaitan. Ile haraka haraka yatokamana na shaitan. Qala al-Munawi fi sharh al-Jami' as-Saghir, ay huwa al-hamilu 'alayha biwaswasatihi lianna al-'ajala tamna'u min at-tathabbut wan-nadhar fi al-'awaqib. Wal-'ajalatu min ash-shaytan. Al-Munawi kwenye sharh al-Jami' as-Saghir asema ni kule shetani kumbebesha wasiwasi wake, kwa sababu haraka haraka siku zote kukimbilia haraka mambo yamzuia mtu kwenye kuthibitisha mambo na kwenye kutoangalia Mwisho wake je, utakuwa na hatari ama hutakuwa na hatari? Mtu ya kurupuka tu wap. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Kwa hiyo kijana wafaa uwe mtaratibu kwenye kuchukua jambo, kwenye kuzungumza, uwe na busara, uangalie, je, hii kauli itaathiri na italeta madhara ama iko sawa? Je, hii fi'il ambayo nataka kufanya, hili jambo ambalo nataka kuliendea, je, litanisaidia ama litaniletea madhara? Wewe kijana ambaye uko mathalan kwenye mitandao, angalia yule binti wa watu, mkweli unaonia ya kumuoa ama wewe wataka tu kufanya mambo yako umharibu mtoto wa watu? Angalia akiba, kuwa na utaratibu kwenye kufanya mambo, isije hiyo ndio ikakupelekea ikakuingiza kwenye madhambi na matatizo, ama ikakupelekea akiba yake ikawa ni mbovu zaidi, ukaleta maafa kwenye nafsi yako. Kwa hiyo chunga sana na binti unayetumia mitandao, chunga sana, uwe na utaratibu kwenye kile unachokifanya. Na wewe mzazi unaozesha kijana wako, unamwozesha binti yako, angalia, je, huyu kijana atasuluhu akiba yake? Angalia huyu, je, kilichombeba ni dini ama kilichombeba ni dunia? Kwa chunga sana, sana kwenye kuendea mambo, chunga sana kwenye kuendea mambo. Kwa hiyo mtu yafaa awe na ataanni kwenye mambo, na hii ni kuwalea atakana watoto vijana walelewe kwenye utaratibu na kuacha ajala, na mtu ajue kwamba hii manhaji ya taanni, kufuata utaratibu, ndio tariqatu salama peke yake fi dunya wal akhirah. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu taanni, kama alivyosema, kalla bal tuhibbuna al-ajila, kalla bal tuhibbuna al-ajila. Qala ash-Shawkani fi Fath al-Qadir, kalla lirrad'i 'anil 'ajala wat-targhib fi al-anat. Kalla nini? Yani kukemea kuwa na haraka, kisha kufanyia targhib kuwa na upole. Kalla bal tuhibbuna al-ajila. Kwa hiyo watu wafawe wa taratibu kwenye mambo yale wanaoyaendea. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ashaji Abdul Qais, kama fi sahihi Muslim, amwambia inna fika khislataini yuhibbuhuma Allah alhilma wal ana. Inna fika khislataini yuhibbuhuma Allah alhilma wal ana, wa yajuzu alhilmu wal ana. We uko na tabia mbili, sifa za aina mbili Allah subhanahu wa ta'ala yuwazipenda. Gani? Alhilmu, upole, wal ana, na utaratibu. Hizi ni tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala yuwazipenda. Mtu akiwa na hizi tabia ni tabia anazozipenda Allah. Alhilm, kijana kuwa mpole, wacha pressure, kuwa mtaratibu. Wal ana, na kuwa na utaratibu, kuwa mtaratibu, jizoeshe kuwa mtaratibu, jizoeshe kutobeba mahasira ovyo ovyo, kuwa mpole, kuwa mtaratibu. Siku zote ukiwa mpole na mtaratibu, maamuzi yako mingi yatakuwa sahihi. Sisemi yote, mingi yatakuwa sahihi kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kuwa mpole, kuwa mtaratibu, hii ni sababu kubwa ambayo itakubakisha wewe kwenye njia iliyonyoka. Ama usipokuwa mtaratibu, utatoka kwenye njia ya sawasawa na utaacha siratun mustaqim.